Ndugu zangu, siku zote watu wa magharibi wamezoea kutoa taarifa ambazo ni taarifa sio za kweli. Kwa hiyo tunahitaji kuchimbua zaidi kuweza kujua taarifa za kweli ni zipi, mbali na zile ambazo waga tunaambiwa, kwa sababu wanatoa taarifa ambazo wanataka wewe uweze kuzipata. Yaani kile wanachotaka ukisikie ndicho wanachokiachia, kile ambacho hawataki wewe uweze kukijua hawakiachii hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa sisi kwa sababu tunachimbua kutoka kwenye vyanzo vingi na kuweza kujua kuwa je, mambo yameendaje endaje. Sasa bado niko pale pale kwa Waajemi katika kazi ambayo Waajemi wamekuwa wameifanya ndani ya wiki hii yote, kuanzia siku ya Jumamosi ambayo walituma makombora 300 katika taifa la Israel, lakini pamoja pia na tutakumbuka na drones ambazo zilikuwa wanakadiria kuwa kama 50 kwenda juu hivyo. Kwa hiyo ndivyo hivyo, lakini walituma kule hawa Waajemi, lakini tuliona katika lile tukio kuwa nchi kama 6 zote zilikuwepo pale wakiweka mifumo ya ulinzi kwa ajili ya kulinda kile ambacho Mwajemi aliwaambia kuwa nitawatumia zawadi, hii zawadi mnapoendelea au mnapoelekea kusherehekea Pasaka, kwa sababu kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi bado unajua Pasaka inasherehekewa huku baadaye. Kwa hiyo ilikuwa namna hiyo, lakini tumeona Myahudi amesema kuwa yeye angeweza kurespondi kwa matokeo ya kile ambacho hawa Waajemi wamekifanya. Lakini ndio hivyo, nimekuja nimeripoti kukuambia kuwa Waajemi wamesema hawatafanya tena hivyo baada ya kuwa walikuwa kwenye mazungumzo ya simu kati ya PM wa Israeli ambaye ni Benjamin Netanyahu, lakini pia na rais wa Marekani ambaye ni Joe Biden. Kwa hiyo baada ya kumpigia simu, kwa hiyo Netanyahu ameahirisha huo mpango kwa sababu walisema wanataka kulipa kisasi, na kisasi hicho wanachokilipa wanataka kulipa kisasi kwa ajili ya yale ambayo huyu Mwajemi amekuwa amewafanyia pale. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo. Sasa nimekuja nikuambie kuwa unajua, kwanza kwenye hiki ambacho Mwajemi amefanya, bajeti aliyoitumia ni milioni 20 tu dola za Kimarekani. Dola za Kimarekani milioni 20 ndio bajeti aliyoitumia Mwajemi kwa ajili ya kushambulia Israeli. Lakini Israeli ametumia dola bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya kukinga. Yaani hiyo ni kinga tu ametumia, na hiyo ni siku moja tu ambayo Mwajemi huyu ameitetemesha dunia na dunia imeweza kuelewa. Sasa jambo la msingi hapa ambapo tunasema nguvu ya Irani sio ya kawaida, kwa sababu hiki ambacho Muirani amekifanya, ukumbuke haya ni makombora yale aliyoyatuma kuyatupa kule. Kwanza mengine ni ya version za nyuma kabisa, ni matoleo ya nyuma, sio haya ya kisasa, kwa sababu sijui angetuma ya kisasa sijui kungekuwaje. Nafikiri ndio maana wameona, wamefikiria, ikabidi wamwambie huyu Netanyahu kuwa bwana, hebu tuliza munkari kwanza, kwa sababu Marekani anachokiogopa, ameogopa ni kile ambacho Irani atakuja kukijibu baada ya kuwa Israeli ameamua kulipiza kisasi. Ndicho ambacho Marekani amekiogopa, kwa sababu huyu bwana makombora alionayo sio ya kawaida, sio makombora ya kawaida alionayo, kwa sababu haya ambayo yameushitua ulimwengu, haya ambayo yamefanya mataifa makubwa waende pale kwa ajili ya kumlinda Israeli, makombora haya unaambiwa ni matoleo ya nyuma, bado hajaingia kwenye yale matoleo sasa yenyewe anayoyatoa sasa hivi. Huyu ni Mwajemi huyu. Kwa ndio maana unaona Marekani amepiga hesabu za mbali, imebidi amwambie ndugu yake, hebu tuliza nini? Tuliza munkari kwanza, kwa sababu hapa ukienda kichwa kichwa tunaweza tukapoteza. Sasa ndio maana sasa ninakuambia hivi, lakini naomba nikuambie kitu kimoja hapa ambacho kuna ndugu yetu mmoja alikuwa amekiandika nikapenda, anaitwa Abduli Najari Faik. Ameandika kitu kimoja hapa kizuri. Anasema Marekani ina rada ya hali ya juu ya ANTPY-2X bendi iliyoko Har Kerem katika jangwa la Negev. Anasema dhamira yake ni kugundua kurushwa kwa makombora ya Irani na kupitisha data inayolenga kwa Israeli, Arrow na Sling ya David na betri za Tahadi IBM ABM.
Za Marekani zilizotumwa kulinda tovuti nyeti za Israeli pamoja na Dimona na kambi za anga za Nevatim na Ramon. Sasa ukumbuke hapa, ngoja kwanza nimalizie alafu nitakuambia hiyo Nevatim Air Base ilikuwaje kuwaje. Anasema makombora ya Irani yalishambulia vituo vya anga vya Nevatim na Ramon. Rada bora zaidi za uchunguzi ulimwenguni zikifanya kazi kwa pamoja na ulinzi wa hali ya juu zaidi ya kuzuia makombora ulimwenguni hazikuwa na nguvu mbele ya shambulio la Irani. Kumbuka hapa amesema hivi, rada bora zaidi za uchunguzi ulimwenguni zikifanya kazi kwa pamoja na ulinzi wa hali ya juu zaidi wa kuzuia makombora ulimwenguni hazikuwa na nguvu mbele ya shambulio la Iran. Akasema kwa wale wote wanaojaribu kuzungusha matukio ya jana kama ushindi wa Israeli, tafuta ukweli huo. Mfumo bora wa ulinzi wa makombora duniani haukuweza kulinda maeneo ambayo walipewa jukumu la kulinda dhidi ya mashambulizi ya makombora ya Iran. Nani ana ukuu wa kuzuia? Na usisahau haya makombora sio yale makombora ambayo ni ya kisasa. Ukumbuke hili ni toleo la nyuma. Usisahau hilo. Kumbuka aya hili, aya ni toleo la wapi? Toleo la nyuma, sio haya matoleo ambayo Irani anayo kwa sasa ya kisasa. Na ndio maana unaona na akasema kuwa kwa sababu Marekani unakumbuka alimwambia Israeli aache kulipiza kisasi, Myahudi akakataa, akasema mimi nitalipa kisasi, lazima piga ua iwe iwavyo, mimi kisasi nitalipa. Ndivyo alivyoongea nani? Alivyoongea Myahudi. Sasa baada ya Myahudi kuongea vile, Marekani ikabidi amuombe Irani, Irani akubali Myahudi alipe kisasi, kwa sababu ameongea naye amekataa. Myahudi alipe kisasi na Irani asirudishe. Ndo Irani sasa akasema ujinga kama huo ulikuwa unafanyika siku za nyuma. Amesema sasa hivi ni bumper to bumper. Ile inasema ngoma inogile, hapa kwa hapa, ile wasemaga jino kwa jino, kwa sababu muda mwingi sana hawa Wayahudi wamekuwa wakichezea Irani kwa kuondoa viongozi wa Irani pamoja na wanasayansi wa Irani, tena wale makamanda wa hali ya juu wa Irani wengi sana. Hata Qasem Soleimani mnakumbuka, naye aliondolewa na nini? Na serikali ya nini? Ya Israeli. Kwa hiyo Irani sasa, huyu Mwajemi akasema kuwa kuanzia sasa itakuwa ni bumper to bumper, ukipiga na piga, ukichinja na chinja, ukinyonga na nyonga. Kwa hiyo ndio hayo sasa ambayo Marekani alikuwa na wasiwasi, lakini nyuma ya mipango hii yote unaambiwa hakosekani mtaalamu na mtata na mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin. Nyuma ya hii mipango yote ya Irani aliyoifanya Vladimir Putin hakosekani. Kwa nini? Kwa sababu Putin anataka amalize mchezo pale Ukraine. Kwa ndo maana sasa huyu rafiki yake Irani huku kaliamsha, ameliamsha sasa ndio wanamtegea Marekani. Sasa itabidi achague aendelee kumpa silaha Zelensky, na ukumbuke mwaka huu Marekani ana uchaguzi kule Marekani. Sasa je, afanye nini? Aendelee kumpa silaha Zelensky au aendelee kuisupport Israeli ili isivamiwe, au aendelee kuipa silaha Taiwan dhidi ya China, au aendelee na uchaguzi Marekani? Ndio maana unaambiwa yani huyu Putin, huyu mtakatifu wa vita huyu ana mbinu za kishetani. Nikisema hivi sio kuwa namtukana, hapana. Yani, maana unajua watu wa magharibi wanakuwaga na mikakati ya kishetani na mbinu za kishetani, mbinu za ibilisi. Lakini huyu Putin yeye nafikiri ameadvance. Huyu shetani sio shetani mwenyewe, yani ni zile mbinu haswa. Ndio ile sasa watu wa magharibi tunasema wamejichanganya, ile nyumba ya shetani mwenda wazimu kaingiaje? Wao si wanajifanyaga wenda wazimu, si wanajifanyaga watu wa magharibi hawana akili. Sasa Putin yeye ndo kawa mwenda wazimu zaidi, yani nyumba yake ile kaifanya kuwa nyumba ya shetani mle. Sasa wa magharibi wenda wazimu, je, wameingiaje ingiaje kwenye hiyo nyumba ya shetani? Ndio dhahama inayoendelea pale. Yani hii yote ni kumchezea Marekani. Ndio wanasemaga Putin ni DJ wa dunia, anamchezesha singeli Marekani, na Marekani anachezaga blues, lakini ameamua kumchezesha singeli. Ndio maana unaona huku wakati Ukraine mambo yanaendelea, huku rafiki yake huyu ambaye ni Irani naye kalianzisha kule. Kwa hiyo je, achague sasa Marekani atasapoti wapi, pamoja na Washirika wake. Ndio maana wakapeleka mifumo ya ulinzi na nini, lakini makombora, imagine, haya ni makombora na Irani ni majanja kweli, wanaambiwa walirusha zile drones chini chini hivi. Kwa hiyo mifumo ile ya ulinzi ikawa haioni, kwa sababu wewe uwezi ukaenda kuzuia ile nini, lakini wao wamesema walizuia kwa 99%, lakini taarifa zilizoko ni kuwa hizi kambi nne za kijeshi ziliweza kupigwa, lakini hii Nevatim Air Base ambayo ndiko nyumbani kwa hizi ndege za kivita ambazo ni F-35 au F-35, ndege hatari za kivita, na penyewe hapo kwenye huo nini iliweza kupigwa. Lakini hii yote unaambiwa ni Mwajemi alikuwa anamtumia ujumbe Myahudi kuwa hapo ulipo ninaweza nikakutandika vizuri sana, kwa sababu yani hiyo unaambiwa ilikuwa ni ujumbe. Ndio maana Mwajemi hakulenga makazi ya watu, ndio maana Mwajemi hakupiga hospitali, ndio maana Mwajemi hakupiga shule, ndio maana Mwajemi hakushambulia maeneo ya raia, alilenga maeneo ya kijeshi. Tofauti na Myahudi, yeye huwaga anashambulia mpaka hospitali mpaka nini. Kwa hiyo ndio tofauti iliyoko. Ndio maana unaambiwa sasa huu ulikuwa ni ujumbe ambao alikuwa anatumiwa Mwajemi kuwa hebu kaa vizuri, kwa sababu vinginevyo nina uwezo wa kukupiga hapo hapo ulipo. Hizi zote mahesabu haya yote Marekani ameyapiga na ameyaona, ndio maana akawa anamsihi sana huyu Myahudi asiingie kulipiza kisasi, kwa sababu matokeo yake alichokuwa anakiogopa huyu Marekani, anachokiogopa ni kisasi hiki tena cha Irani baada ya kuwa Myahudi ameshambulia pale. Ndio maana unaona Putin kapeleka mifumo ya ulinzi pale kwa utashambulia na mimi nitashambulia, kwa maana kuwa alimtumia ujumbe kuwa panawezekanika. Kwa hiyo huko kambi za kijeshi zimepigwa. Mtasemaje 99% tu ndio wamezuia, lakini 1% tu wamepiga, lakini wamepiga kwa sababu hawa Waajemi lengo lao lilikuwa sio kupiga kwenye miundombinu, amini kwenye maeneo ya raia, ilikuwa kupiga kwenye hizo kambi za jeshi. Sasa kama wameweza kufaulu na imeweza kuingia, Israeli yuko salama kweli? Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Kazi yangu mimi ni kuchambua hapa, lakini kuchambua taarifa ambazo ni taarifa za kweli, wala sio zile za uongo. Asanteni sana.